Sawa mama, nimeitikia wito.
Ehe, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kuheshimu. Miezi ipo 12, lakini mwezi mtukufu. Hivyo basi naomba uvae kwa kujistiri. Sio kama mimi ninavyovaa mamako, navaa kwa kujistiri. Alafu sasa mimi sijakula kwenye maadili hayo ya kuvaa visuruali. Kwa hiyo naomba kwa mwezi huu uvae kwa kujistiri, usivae visuruali, vaa nguo za kujistiri, huu mwezi mtukufu. Umeelewa mwanangu?
Lakini mama, si unajua mwanao mimi siwezi kuvaa ulivyovaa wewe.
Sawa, hata kama uwezi inabidi ujitahidi, kwa sababu mimi mwenyewe sijakulia kwenye maadili hayo. Mimi si unaona uvaaji wangu. Sasa kwa nini ushindwe? Kwa hiyo naomba uvae kama ninavyovaa mimi. Huu ni mwezi mtukufu.
Lakini mama, si unaona hili joto? Alafu nikivaa hivyo unavyovaa wewe mwenzako mimi siwezi kwa kweli.
Hata kama huwezi kuvaa juba, vaa hata dera lako na mtandio ni sawa, hata kuliko visuruali sio vizuri. Sawa mwanangu?
Ah mama, nimekuelewa.
Haya, nashukuru kunielewa, nenda kaandae iftari.
Haya.
Ismail,
Naam kaka.
hivi shangazi kule anajua kama umekuja Dar es Salaam kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam.
Ulimwaga shangazi?
Nilimwaga vizuri sana.
Oh, asa basi nilikuwa nashangaa pale sister akanipigia simu akaniambia bwana Ismail kashafika huko sasa. Na shangazi kipindi hicho hapo hicho alikokuwa amesafiri, nilisikia alienda Dubai. Sasa ndio maana nikakuuliza ulimwaga, anajua?
Ndio anajua bro.
Anajua eh?
Yeah.
Sasa sikiliza mdogo wangu eh. Bwana mdogo wangu, mimi bwana napenda nikwambie kitu kimoja bwana, kwa kusisitizia na kwa kukushauri.
No.
Umeona hapa kwetu hapa? Hapa sio Zanzibar. Au si eh?
No.
Hapa sio Zanzibar. Hapa ni Bongo, Dar es Salaam. Hapa Bongo, Dar es Salaam. Yote Tanzania. Lakini kwamba utofauti pia upo. Kule tunapofunga saumu ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu, wote unakuta wamevaa makanzu wanaume, kama sio hata kanzu lakini suruali, au sio?
No. No.
Wanawake wamevaa majuba, mabaibui, yani wote wanaenda katika maadili.
No.
Ehe, lakini hapa kuna changamoto kidogo kidogo wangu. Mimi napenda kwanza kutaka kuelekeza swala hilo hapo, kwa sababu najua bwana vijana nyinyi unaweza ukakuta hapo tayari kwa umekutana na watoto tena wengine wakakutia katika makundi vishawishi, ukaja kuibatili somo yako, dakika ya mwisho hadi mwezi wapo unakuja kuisha vile vile, ukawa tayari ni kabla mwezi hujaisha tayari ushakutia katika makundi ambayo kwamba mengineo yalikuwa sio, ukatusababishia hadi ndani humu sisi tukawa tunashindwa tena kuenda na mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tuanze kukuangalia wewe. Jitahidi sana mdogo wangu.
Kaka, ndo maana hata Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyofanya waliokuwepo kabla yenu. Kwa hiyo mimi sioni kuwa kuna pingamizi hapo, kama kweli tunafunga kwa niaba ya Mwenyezi Mungu na tunafunga ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tujiepushe na zile tamaa za kimwili, vile vile tumche Mwenyezi Mungu kama inavyopaswa kumcha Mwenyezi Mungu.
Mimi bwana mdogo wangu, kwa kweli hicho ndio kitu unachonifurahisha. Unajua hata tunapokaa na wewe, tunapoongea story kama hizi, hakuna sema bwana Ule mpira pale sijui na Madrid sijui jana amefanya nini bwana Mbappe sasa hivi tayari.
Na
Ah, jamani.
Kaka, ndio maana Allah anasema fadhaki inna faati dhikra, kumbusheni, maana ukumbusho huwafaa wale wenye kukumbuka.
Ndio.
Unaona?
Ehe, mdogo wangu, mimi bwana sidhani kama kuna mitihani yoyote inaweza ikapita juu yetu au mtu akaweza katika kuja kukutia majaribioni. Mimi bwana nakupenda sana kwa kitu chako hicho hapo mdogo wangu. Yaani wewe unapokuwepo mimi nawaambiaga hata wale pale dada zako nawaambiaga nyinyi hamuwezi mkamweza mkashindana na kaka yenu ule Ismaili. Ismaili mwenzenu anapokaa muda wote yeye anakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mdogo wangu mimi ndo hayo nilikokuwa nataka kueleza. Hapa ni kwako bwana. Karibu sana.
Kaka, nashukuru sana.
Hapa ni kwako mdogo wangu, umefika kuwa free.
Nimefika mimi mwenyewe nashukuru.
Mambo zenu?
Salama. Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Samira.
Sasa sikiliza dadangu, Kwa kipindi cha mwezi mtukufu kama huu inabidi ujitahidi kujiheshimu.
Ni kweli shehe wangu unachokisema. Kwa sababu ukizingatia mwezi kama huu kwa jinsi alivyovaa haipendezi kabisa kwa mtoto wa Kiislamu, na mashallah ana jina zuri kabisa. Angalia nywele zake jinsi alivyoziachia kama shetani. Haipendezi katika mwezi mtukufu kama huu. Na hiyo nguo yako uliovaa upepo ukipita sani kama utakuacha salama. Kosea.
Sasa niye, kwani nawahusu nini?
Kwa kutuhusu sie lazima ituhusu. Kwa sababu gani? Hapa duniani tumeshushwa na Mwenyezi Mungu tuweze kunani kuelekezana wote letu liwe moja, kwa sababu hatuwezi tukakuona wewe unapotea alafu tena sisi tukakuacha eti unaendelea kupotea.
Ni kweli. Kweli.
Lazima tukuelekeze ili mradi uweze kupita katika njia iliyo sahihi iliyonyooka.
Nashukuruni kwa ushauri wenu, nimewaelewa.
Basi sawa.
Hapana. Alhamdulillah kama umetuelewa, sema sisi tuja kusema tumekuelekeza.
Kama umetuelewa basi Mungu ni mwema, akufanyie wepesi.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Kwa wewe tena?
Sami tena nini? Kwani vibaya kuja kujulia hali?
Ndiyo. Hujui kama sasa hivi tuko wakati wa kufunga?
Sawa, nafahamu hilo kwamba tuko katika mfungo wa Ramadhani, pia tuko kwa Kwaresma pia nafahamu hilo. Kwani kuna ubaya gani mimi kuja kukuona wewe?
Unajua kuwa mimi na wewe tukikutana ni alama?
Salamu hiyo inakuwaje? Sawa, lakini wewe ni mtu wangu. Anyway, kama utajaribu kuzingatia kidogo, ukipata nafasi baadaye fika nyumbani na mazungumzo na wewe kidogo.
Siwezi. Mimi na wewe ni alama. Kwa siwezi, unaweza ukaenda tu sasa hivi.
Yoax, nimekuita hapo kwa sababu mimi sitaki tena unifuatilie kwa hichi kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo inabidi ukae mbali na mimi kwanza mpaka Ramadhani iishe.
Hapo yani sijakuelewa, tusionane kivipi? Yani ndo tuachane au vipi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani kwa huu mwezi wa Ramadhani nikae mbali na wewe kwanza, tusiwe tunakutana, yaani nisiwe na kuona, labda niseme hivyo.
Wewe unaweza?
Naweza, ndio maana nikakwambia. Si unaona huu ni mfungo wa Ramadhani sasa, kwa sababu na wewe ni porafu hivi. Nikitoka barabarani huko itabidi nijistiri.
Yaani labda ungeniambia tusiwe tunakutana kimapenzi. Lakini swala la kuniambia tusikutane kabisa, hapo mimi siafiki.
Basi sawa, labda tufupishe tu, tusikutane kimapenzi mpaka mwezi mzima uishe.
Hapo sasa ndo umeongea. Hapo ndo umeongea, lakini swala la tusikutane kabisa hilo siliafiki.
Sawa, tumeshaelewana. Hayo ndo niliokuitia hapa Evans.
Kwa hilo halina shida. Kwa hilo halina shida.
Nashukuru kama umenielewa.
Basi haina shida, mimi ngoja nifike hapo. Maana ni baada ya kuniita kaona ngoja nipitie kwanza, nilikuwa naelekea hapo mbele. Ismaili inakuwaje mwanangu?